Wanasema chama cha ANC ni Waluhya ili waonyeshe kwamba sisi hatuna marafiki katika sehemu zingine za taifa letu.
Kwa zaidi ya miezi 6 chama cha ANC hakijakuwepo na katibu mkuu. Leo kinara wa ANC Musalia Mudavadi ametambulisha mwanachama mpya Samuel Kamau. Inaaminika kuwa ujio wa Kamau ni kubadilisha mtazamo wa wengi kuwa chama cha ANC kimesheheni Wakenya kutoka kabila moja humu nchini.
Simon Kamau Gikuru.
I might not have been the best or the most likely candidate for this position. I'm just a young man with a funny name, Gikuru, from a small village, little known village called Kereti in Murang'a. No big name behind me. But the party leader and the party leadership decided to make history in the politics of our political parties by giving young people a chance to serve.
Kwenye hotuba yake Musalia Mudavadi amesema ipo haja ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini kuhakikisha wanasajili Wakenya hususan katika wadi mbalimbali.
Ni jukumu lako pahali uliko, ward yako, sublocation yako, location yako, county yako, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba una encourage wao hawajajiandikisha waende wajiandikishe wapigaji kura, kwa sababu kuna mamilioni ambao hawajiweka bado hawajaingia kwa orodha ya kupiga kura.
Kando na hayo, kwa siku ya pili katika kaunti ya Mombasa, wanachama wa KANU wamesisitiza kuwa seneta wa Baringo Gideon Moi atapeperusha bendera ya chama cha KANU katika kiti cha urais.
Kenyans, kwa sababu tarehe 30 ya mwezi huu tutakutana kwa ukumbe wa Bomas, Bomas of Kenya. Hapo sasa ndio mtajua ni nani, ni nani, ni nani, ni nani.
Semi hizi zinajitokeza baada ya vinara wa muungano wa OKA wanapoendelea kujipigia debe katika maeneo mbalimbali humu nchini. Zablon Macharia, Undugu TV.